Ni siku yetu nyingine ya leo, siku yetu ya tano ya semina hii katika mfululizo wa somo Mungu anasema na Kanisa, na tumekuwa tukiangalia njia mbalimbali ambazo Mungu anasema na kanisa lake. Jana Jumatano tuliangalia njia mojawapo ambayo Mungu anasema ni kwa njia ya sauti. Kwa hiyo ni kukaribishe wewe ambaye unafuatilia mafundisho haya popote pale ulipo kuungana pamoja nasi kwa njia hii ya mtandao, lakini pia nichukue nafasi hii kukaribisha katika ibada zetu za kila Jumanne saa 10:30 hadi saa 12:30 jioni, ambapo tunakuwa na muda mzuri wa maombi na maombezi kwa ajili ya watu wote. Lakini pia nikukaribishe katika uchambuzi wa neno la Mungu kila siku ya Alhamisi saa 10:30 hadi saa 12:30 jioni. Jumapili tunakuwa na ibada kuu ambayo inaanza saa 3:30 mpaka saa 6:30. Tunakuwa na kipindi kizuri cha kumsifu na kumwabudu Mungu, lakini pia tunakuwa na kipindi cha uchambuzi wa neno la Mungu. Kama unapenda na ungependa kuwa mwanafunzi wa Yesu na ungependa kuifahamu au kulifahamu neno la Mungu katika mapana yake, nitumie fursa hii kukualika na kukaribisha katika ibada zetu kuanzia saa 4 kamili mpaka saa 5 kamili. Tunafanya uchambuzi wa Biblia na tumeanza uchambuzi wa kitabu cha Yakobo na tuko sura ya 3. Jumapili tutaendelea nacho, tutaingia kuangalia malengo, makusudi na jinsi gani ambavyo unaweza kuya reflect au kuya apply au kuya katika utendaji yale ambayo Yakobo anayazungumzia haswa katika kanisa au katika maisha yako binafsi. Kwa hiyo karibu sana katika ibada zetu kila siku ya Jumanne, Alhamisi na Jumapili. Inawezekana ukawa na swali, mchungaji, nafikaje hapo mlipo? Kanisa lipo Kibaha maili moja, baada ya stendi ya daladala Loliondo, barabara kuelekea kwa Mama Rozi au Mitamba, utaona kibao kimeandikwa Mfinanga Street au mtaa wa Mfinanga. Basi fuata hicho kibao, utakuta matangazo yetu yameandikwa Life Changers Chapel. Karibu sana na Mungu akubariki. Kwa hiyo tuendelee tulipoishia jana, kwamba leo tutazungumzia habari ya Mungu anazungumza kwa njia ya ndoto au kwa njia ya maono. Sasa hapa unahitaji kuwa makini sana. Na siku zote nasema Biblia ndiyo msingi. Biblia ndiyo kiongozi wetu, ndiyo mwongozo. Mkristo yoyote Biblia ndiyo mwongozo wake. Kwenye kila jambo ambalo anafanya lazima arudi kuangalia Biblia inasema nini. Kwa hiyo unaweza kuona ndoto ni njia ambayo Mungu anasema na watu wake wanapokuwa wamelala. Lakini maono ni njia ambayo Mungu anasema na watu wake wakiwa wako macho. Kwa hiyo mtu hawezi kusema niliona maono akiwa amelala. Hayo sio maono, inakuwa ni ndoto. Maono unaweza ukawa mchana au usiku umekaa uko macho, lakini ghafla ukahamishwa, ikaletwa picha na ukahama kabisa, na ukaona picha ya kile ambacho Mungu anataka ukione, alafu baadaye unarudi katika akili yako. Lakini ndoto unakuwa umelala, Mungu anakuonyesha kile ambacho anataka uweze kukiona. Sasa tutaangalia, je, ndoto zote ni za Mungu? Au kuna ndoto ambazo zinasababishwa na mimi kuvimbiwa na maharage, dengu au pilau, eh? Au ndoto zingine zinasababishwa na misukosuko ya siku. Haleluya.
Kwa hiyo jibu ni kwamba sio ndoto zote zinasababishwa na Mungu, sio zote. Ndoto zinaweza ikawa zingine ni kutokana na umeshiba sana, kama nilivyosema, umevimbiwa maharage, umevimbiwa, umekula pizza, umezibiwa usiku, au ni shughuli za kila siku au za siku husika, au ni jambo ambalo limekamata ufahamu wako sana, umekuwa ukilitafakari. Na zingine zinakuwa ni za shetani. Kwa hiyo nawezaje kutambua kwamba ndoto hizi, hii ni ya Mungu, hii ni ya shetani, hii ni matokeo ya kile ambacho nimekiona, hii ni matokeo ya shibe, nimekula sana. Haleluya. Umepiga ubweche wako hapo na maharage ya nazi, kitumbo nding. Unajua eh? Unajua kitumbo kinakaa afu kinasimamia hapa fulani hivi ni, afu kanywa maji mengi. Unaweza kupata habari, unaanza kuota. Sasa Mungu amesema a. Lakini sio ndoto zote zinatokana na shibe. Lakini sio ndoto zote zinatokana na shetani. Zipo ambazo ni ndoto halisi ambazo zinatokana na Mungu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunasema cha msingi ni lazima uwe na msingi wa neno la Mungu. Lazima uwe na msingi wa neno la Mungu. Uwe na msingi wa ufahamu wa neno la Mungu. Tunahitaji kuwa na msingi wa ufahamu juu ya nini? Ya neno la Mungu. Sababu neno la Mungu ndiyo ambalo litakusaidia kutambua, kupambanua. Nje ya neno la Mungu unaweza ukajikuta unafanya maamuzi ambayo unafikiria kwamba ni ndoto ya Mungu, kumbe ni adui shetani ametumia fursa. Pastor, twende kitabu cha Yoshua sura ya kwanza mstari wa 8. Yoshua 1:8.
Nasoma Yoshua sura ya kwanza mstari wa 8. Kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, bali yatafakari maneno yake mchana na usiku, upate kuangalia kutenda sawa sawa na maneno yote yaliyoandikwa humo, maana ndiko utakapofanikisha njia yako, kisha ndipo utakapostawi sana.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa 7 anasema hivi, uwe hodari tu na ujasiri mwingi, uangalie kutenda sawasawa na sheria yote aliyokuamuru Musa mtumishi wangu. Usiache kwenda mkono wa kuume au mkono wa kushoto, upate kufanikiwa sana kila uendako. Mstari wa 8, kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako. Sasa maana yake ni kwamba anasema kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako. Maana yake kile kiujazacho moyo ndicho unachokitamka, si ndio? Maana yake anaambiwa hakikisha neno la Mungu limejaa kwa wingi ndani ya roho yako. Lakini neno haliwezi kuingia kwenye roho kabla halijapita kwenye nafsi ambayo ni akili. Kwa hiyo unahitaji kutumia muda mwingi kusoma neno la Mungu. Sasa inapokuja ndoto, Roho Mtakatifu kwa kupitia neno lake ambaye ndio msingi wako, yeye atakwambia kwamba hii ndoto sio. Na ndoto yoyote ambayo ni ya kimungu, yenye kusudi la Mungu, ndoto hii, jambo la kwanza, haitapingana na neno la Mungu. Jambo la pili, haitakuja kwa sababu ya kuinua ile ego. Ndoto yoyote au jambo lolote ambalo Mungu anataka ufanye kupitia ndoto halipo kwa sababu ya kukujenga wewe, litakuja kwa sababu ya kujenga ufalme wa Mungu. Haleluya. Tutaendelea katika mfululizo, tutaona kanuni jinsi gani ambavyo ninaweza kufuata maelekezo ya Mungu. Huko mbele tutaendelea na mfululizo wa somo hili. Kwa hiyo unaona, ya kwanza kutambua kwamba ndoto hii ni ya Mungu, lazima Iendane na neno la Mungu. Lakini cha pili, hiyo ndoto au hicho Mungu amesema kwa njia ya ndoto yako hakipo kwa sababu ya kukujenga wewe, kipo kwa sababu ya kujenga ufalme wa Mungu. Haleluya. Kwa nini leo tunaona michanganyiko makanisani? Ni kwa sababu watu wengi anaota ndoto, anakuja, Bwana amenionyesha kwamba wewe ni mchawi. Nimeota usiku kwamba wewe ni nani? Mchawi. Mungu akikuonyesha hivyo atakupa hekima. Yeye sio mtu analeta nini faraka, haletaki faraka, haleti magomvi. Halo? Halo? Nilisali kanisa fulani. Ay. Watu walikuwa wanakamatana uchawi. Mpaka siku moja mtu mmoja akaambiwa, kwanza wewe hata utoaji wako ni wa kipepo. Wewe ni mtu gani unatoa sana namna hii? Halo? Hey, Mungu amenionyesha mimi usiku kwamba hata utoaji wako ni nini? Wa kipepo. Walokole tumeona kwamba kila mtu ambaye ana fedha tunaongea tunasema ni Freemason kwa sababu ya ukosefu wa ufahamu. Halo? Halo? Hapana. Sio kila mtu anayetoa kwamba ni Freemason. Hapana. Ni mtu amefika kiwango, anajua thamani ya utoaji, anajua thamani ya kumtumikia Mungu. Maana jamaa alikuwa anatoa bwana. Kukosa nini? Maarifa ya neno la Mungu. Soma Biblia. Anaambiwa Yoshua, kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, mchana na usiku yatafakari. Maana yake jenga ushirika na Mungu. Unajua, ukijua nafasi ya Mungu katika maisha yako, hakuna kitu ambacho utamzuilia Mungu katika maisha yako. Sio muda, sio nini? Sio muda. Sababu kama unajua mimi napumua kwa sababu ni Mungu amenipa fursa hiyo, hautazuia muda wako kwa sababu ya Mungu. Hautakuwa busy kiasi kwamba unakosa muda wa maombi, kwa sababu unajua mimi ninaishi kwa sababu ya Kristo. Utampa nafasi kwa sababu unajua thamani yake. Anaambia yatafakari maneno yake mchana na usiku. Maana yake jenga ushirika. Jenga nini? Ushirika. Timotheo wa pili 3:16.
Tasoma. Sema kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho na kwa kuwaonya watu makosa yao na kwa kuwaongoza na kwa kuadibisha katika haki, ili mtu wa Mungu awe kamili, amekamilishwa, apate kutenda kila tendo jema.
Anasema kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho. Ili andiko ili ambalo ni pumzi ya Mungu ili. Si unajua yalivuviwa haya, si ndio? Kwa linafaa kwa ajili ya nini? Ya mafundisho. Kwa mpendwa, soma Biblia. Ndiyo itakusaidia kujua hii ndoto ni ya Mungu au hii ndoto ni ya Shibe au hii ndoto ni mawazo yangu. Unajua wakati mwingine tunapita changamoto fulani, si ndio? Unawaza wewe usiku unaota, au umekuwa overexcited, una furaha imepitiliza, unaota. Kwa lazima ujifunze kujua hii ndoto imetokana na nini, na Shibe, mazingira, au huyu ni Mungu. Na inategemea mwingine. Mimi mfano kitu ikiwa ni Mungu, naweza nikaoteshwa usiku mmoja mara hizi mara tatu. Au wakati mwingine ndoto naweza nikaota usiku, nikiamka asubuhi ninaikumbuka yote mwanzo hadi mwisho.
Na muda hautapita, kile ambacho nimeonyeshwa kitatokea. Haleluya. Lakini lazima urudi na ndoto, na Mungu huwa haleti jambo kwa kukujengea hofu. Haleti jambo kujengea hofu. Kwa hiyo linapokuja jambo la kimungu linakuja kwa utaratibu wake. Sasa watu wengi hizi ndoto, maono zimekuwa zikileta chaos. Haiwezekani Mungu akwambie ukafungua huduma afu akwambie uchukue washirika wa mtu mwingine. Bwana ameniita kwenye huduma, alafu unaanza kudanganya baadhi ya washirika kanisani uondoke nao kwamba Mungu ameniambia nianze. Kama amekwambia yeye anajua atatoa watu wapi. Mungu anapokuita anasema atakupa watu, hakupi majina. Hakwambii nitakuletea Mushi, nitakuletea Manka, nitakuletea Isaki. Anasema nitakupa watu, hakupi majina ya watu. Na hakwambii nitakuletea matajiri. Kwa nini unaingia kwenye kanisa la watu unaanza kuchagua wale wenye fedha kwamba Mungu alinionyesha nitakapoanza huduma nitaanza na wewe? Huo ni utapeli, ni wizi. Hiyo ni hila. Kwa hiyo unaona huduma nyingi zimesambaratikana kwa sababu ya watu sema mimi Mungu amesema na mimi, ameniotesha kwenye ndoto. Hapana. Au vijana anapomchumbia mtu kwamba unajua nilikuwa nimelala usiku Bwana akaniotesha. Eti ulioteshwa ulimpenda? Ukuoteshwa usiku? Hayakuja maono, amevaa shela. Kijana, kama huna swaga sema ufundishwe, sio unaambia unajua, yani wakati nikiwa nimelala usiku Bwana akanionyesha wewe ndo mke wangu, yani umevaa shela, yani tuko tunatembea pamoja, hapo ndo unatongoza. Wewe. Na walokole wametumia njia hiyo. Bwana amenionyesha usiku kwamba wewe utanisapoti kwenye ile biashara yangu. Hey, mbona asiseme na mimi? Nilipolala usiku nikaona Bwana amekuleta na burungutu la hela. Na sio wachungaji, ni mafundi. Hey, sisi unaweza ukakaa hapo ukaambia Bwana amenionyesha. Amenionyesha wewe. Au unamuita mtu ofisini, unabadilisha na sauti kabisa. Bwana amenionyesha kwamba wewe utasupport hii project. Kama ni Bwana amekuonyesha, angeanza kumuonyesha yule afu kaja confirm kwangu. Najua hiyo wachungaji muipendi inayosema hii. Najua muipendi, lakini ndio ukweli na imeenda hiyo. Hello? Kama unataka mtu asupport huduma yako, mfuate tu, very friendly. Wala unaweza kuambia Mungu ameonyesha. Inategemea mahusiano ulionayo, si ndio? Very friendly mahusiano ulionayo. Wewe bwana, nina project hii, ninaomba utusupport kwa vile ambavyo Bwana atafanyaje? Atakuwezesha. Na mtu ambaye ni muungwana na yuko kwenye position atafanyaje? Atakusupport. Yaani huhitaji gimmicks. Huhitaji. Haleluya. Niliwaambia juzi hapa wakati nataka kununua matangazo, nilipiga tu simu mtu mmoja hapa kanisani, nikamwambia hey, nataka kutengeneza matangazo. Akaniambia shilingi ngapi baba? Nikamwambia shilingi kadhaa. Akaniambia imeisha hiyo. Sikumwambia Bwana amesema. Sikumwambia Bwana amesema. Sikumwambia nilikuwa nimelala usiku nikaona Bwana amekupa hela, umeachilia fedha kwa ajili ya kutengeneza matangazo. Sikumwambia. Lakini kwa sababu watu wengi hawana ufahamu, wachungaji wametumia loophole ya kuwadanganya Bwana. Bwana amenionyesha, Bwana ameletea maono. Maono? Sema vizuri tu kwamba unataka maokoto. Nataka nini?
Maokoto. Kuwa tuwe halisi. Tuwe nini? Tuwe halisi. Mimi nakumbuka wakati namchumbia mke wangu, mimi nilimfuata straight. Na siku ambayo nimeenda kutangaza uchumba kanisani kwao, sasa wapendage hivi vitu niviseme. Nasema nia yangu ni kuwajenga watu waelewe, sawa? Nataka hata mtazamaji aweze kuelewa anachokisema, yani uhalisia. Kwamba nilipoenda kutangaza uchumba niliulizwa, je, hem tuambie Bwana alisema na wewe? Nikamwambia mchungaji, kwa kweli Bwana hakusema na mimi. Mimi nilimpenda. Hiyo ilileta kesi. Ilileta kesi, anakumbuka. Ilileta kesi. Nikamwambia mimi sikuonyeshwa na Mungu. Mimi nilimpenda. Nilifanyaje? Mimi nilimpenda. Sasa sikuonekana kama ni kijana wa kiroho. Sababu wako walioenda, huyu akamwambia Bwana amenionyesha hivi na hivi na hivi, akawapiga chini. Si Bwana akawapiga chini. Lakini mimi nilienda tu rahisi. Bwana, mimi nimekupenda, nataka kuwa mke wangu. Period. Hello. Kwa hiyo tunafikiria wakati mwingine kwamba kusema Bwana ameletea ndoto, ameonyesha kwamba wewe utaonekana ni mtu uko rohoni sana. Hapana. Huo ni uongo, ni ulaghai. Haleluya. Kwa hiyo chochote mtu ambacho anakuletea kwamba ni Mungu ameletea ndoto kwamba wewe ni mke wangu, Mungu amenionyesha kwamba wewe ufanye na hivi, pima kutumia neno la Mungu. Pima kutumia nini? Neno la Mungu ndio kipimo. Lakini pili, wewe una Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ndani yako athibitishe. Ukiona kwamba inagoma, achana naye. Na watu wengi wamekuwa wakidanganywa hivyo kwa sababu kwamba oh, Mungu amenionyesha, unajua mtumishi, Mungu amenionyesha, amenionyesha kwamba mimi nitakuwa ni mimi nakwenda kumiliki Kibaha, lakini Mungu ameonyesha ili kwamba huduma yangu ifanikiwe Kibaha, lazima niende na wewe. Au mchungaji anadanganya mtu, unajua mimi Mungu ameniita, lakini ameniambia ili niweze kufanikiwa kwenye huduma yangu lazima huyu mke wa kwanza nimwache. Sasa hii ni wewe ni wapi Mungu ameruhusu kwa mke na mume kuachana? Sema tamaa zako tu za mwili, mihemko yako ndio imekusababisha. Lakini usiseme kwamba Mungu amesema nimwache mke huyu ili nioe mwingine ndio huduma yangu ifanikiwe. Wapi? Amesema anakataa watu kufanyaje? Kuachana. Huyo Mungu unayemtumikia leo akuonyesha, kuletea ndoto au maono, mwache mke wako ukaoe mtu mwingine ili huduma yako ifanikiwe. Huyo sio Mungu, huyo ni shetani. Anasema ninakataa kufanyaje? Watu kuachana. Ndio maana akasema mtu akikosea msamehe 7 mara ngapi? 70. Manake anatoa nafasi ya kufanya reconciliation, anatoa nafasi ya msamaha. Alafu unakuja na swaga zako za kiroho, sema umempenda, sema umemchoka tu mke wako, lakini useme kwamba Mungu amenionyesha kwamba bila wewe huduma yangu haiwezi kufanikiwa. Never, huyo sio Mungu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nasema lazima chochote ambacho unaamini ni Mungu amesema na wewe, mtu amekwambia Mungu amesema naye juu ya maisha yako, rudi kwenye Biblia. Rudi wapi? Rudi kwenye Biblia, angalia Biblia inasemaje. Usiangalie huyo mtu anavaa suti ya gharama kiasi gani, usiangalie mtu anaendesha gari na gani. Kipimo chako kisiwe mtu, kipimo chako kiwe neno la Mungu. Kama hiyo taarifa, huo ujumbe hauko sawasawa neno la Mungu, achana nao. Nilikuwa nasikia watu wameshiba maharage yao wanatabiri tabiri mwaka huu, mwaka huu sema nyie, Hivi jamani, mtazamaji, tuambiane ukweli. Hivi kweli mmefikiria kwamba sisi walokole ndio wajinga kabisa? Sisi kwa kila kitu kwa wajinga hatufikirii? Ni nani asiyejua 2025 mwaka wa uchaguzi? Ni nani asiyejua kwamba mwaka wa uchaguzi kunakuwa na mambo mengi, uchumi una dorora, kuna vitu mbalimbali vinatokea katika mwaka wa uchaguzi? Ni nani asiyekwambia wakati wa uchaguzi kutakuwa na mambo, changamoto mbalimbali? Nani asiyejua? Unaweza kunitabiria kwamba internet itakatwa? Unaweza kunitabiria kwamba mwaka huu watu wengi watatekwa? Unaja kunitabiria? Wewe ni unabii. Wachungaji, mtupe break, mpumzishe manabii. Hapana. Hebu turudi tusimame katika kweli, tuwafundishe watu kweli, tuache kuzungumzia mihemko yetu na misimko yetu, tuache kutafuta sympathy kwenye jamii. Hebu turudi tufundishe ile kweli ambayo Kristo ameizungumzia. Tunawachanganya watu. Unasikiza unabii, unasema huyu alishiba pizza jana, alishiba ubwabwa. It's not biblical wala it's not spiritual. Kwa hiyo tunasema kupima maono yoyote yale au ndoto yoyote yale au njia yoyote ambayo Mungu amesema, kipimo cha kwanza ni nini? Neno la Mungu. Haleluya. Mwangalie Yusufu alipoota ndoto. Haleluya. Kwa utaona habari ya Yusufu, utasoma mwenyewe. Utasoma habari ya Ibrahimu. Hello? Haleluya. Hizo nimekupa homework ukasome. Hem, tuende kwenye Agano Jipya kwanza, tutumie muda kidogo hapo. Mathayo sura ya 2 mstari wa 12. Yaani hakuna kitu ambacho huwa na kaaga saa nyingine mpaka unajiuliza hivi kwani wahubiri mtuonaje? Mathayo sura ya 2 mstari wa 12. Unajua shida ni kwamba Wakristo wengi hawasomi Biblia na wanajua kwamba hamsomi Biblia. Kwa hiyo wana take advantage ya kuto ujinga wenu kusoma Biblia, ndio maana watu wanawa drive.
Tasoma Mathayo sura ya 2 mstari wa 12. Nao wakisha kuonywa na Mungu katika ndoto, wasimrudie Herode, wakaenda zao kwa njia nyingine.
Walionywa na nani? Na Mungu. Kwa hiyo katika ndoto Mungu anasema pia akawaonya usifanye hiki. Nilimsikia mhubiri mmoja anasema mwaka 2025 kuna rais mmoja atakufa akiwa madarakani. Sasa tuambie basi ni nchi gani? Wewe usiseme nchi. Wako marais wengi madarakani ambao wengine ni wazee, wengine ambao ni wagonjwa. Kwa hiyo unatupa jiwe gizani, unajua tu atakufa tu mmoja, akasema alisema. Oh yeah. Tupumzishe. Kwa hiyo Mungu bado anaweza kukuonya jambo, lakini hata anapokuonya rudi kwenye Biblia, ndio msingi wako. Haleluya. Tunamwona Paulo anapokea maono mara kadhaa wa kadha. Matendo ya Mitume sura ya 9. Eti pasa kwamba rais mmoja atakufa. Inanijenga nini mimi?
Halafu tunaonekana mazuri, tunashangilia, unashangilia ujinga mtupu. Sura ya 9.
Lakini Sauli akazidi kutisha na kuwaza kuwaua wanafunzi wa Bwana. Akamwendea kuhani mkuu, akataka ampe barua za kwenda Dameski zilizoandikwa kwa masinagogi, ili akiona watu wa njia hii waume kwa wake awafunge na kuwaleta Yerusalemu. Hata alipokuwa akisafiri, ikawa anakaribia Dameski, ghafla ikamwangaza kote kote nuru kutoka mbinguni.
Haleluya. Unaona, akiwa anaelekea Dameski kwenda kuwatesa watu, Bwana akamjia katika njia ya maono. Mchana tunasema maono sio usiku. Maono ni muda gani? Na Wayahudi walikuwa mwanamke ana nafasi kubwa sana ya kumjenga mtoto kiimani. Ndio maana msemo mwana mpumbavu mzigo nani? Mzigo nani? Wa mamayo. Haukutokea hivyo hivyo, ni kwa sababu mama ndiye mwenye jukumu kubwa la kujenga maisha ya imani ya mtoto. Ngoja nikupe mfano ambao ni rahisi kabisa na unatokea. Siku moja alikuja kesi ofisini kwangu. Sitakwenda in details. Lakini hawa ni familia ambazo zimeoana, wote ni Wakristo, lakini madhehebu tofauti. Baba dhehebu lake watoto wanabatizwa wakiwa wadogo. Mama dhehebu lake watoto wafanyaje? Hawabatizwi, wanabarikiwa. Sasa baba anataka watoto wake wakabatizwe, mama anasema hakuna kubatizwa, watoto wataenda kwa kanisani kwetu fanyaje? Kubarikiwa. Baba anasema kama mimi ni mwenye nyumba, watoto wafanyaje? Watabatizwa. Nikamwambia mama, hiyo ni kesi rahisi sana. Chukua watoto wewe na baba yao, nenda nao kanisani wakabatizwe kwenye hayo maji mengi ya hapa. Si kesi imeisha? Si kesi imeisha? Si kesi imeisha? Kesi imeisha. Sasa wakishabatizwa maji ya hapa, si umempata mmeo, umepata moyo wake. Anayetumia muda mwingi na watoto ni nani? Wewe au mume wako? Anayekaa na watoto muda wote nyumbani nani? Sasa wakishabatizwa, umeponya ndoa yako, tumia muda mwingi kuwaelimisha watoto wako juu ya Mungu. Wakifika umri wa kufanya maamuzi, wao watachagua. Sasa mnaanza kugombana, oh, hawabatizwi. Nikamwambia acha ujinga. Haihitaji degree, acha ujinga. Tena sio kubatiza mama, na wewe nenda. Walokole hapo hawapendi. Ni akili ndogo tu, kwa sababu umeshindwa kutambua nafasi yako katika malezi ya watoto wako. Unaanza kutumia nguvu ya nje, wakati wewe una nguvu ya ndani, una maarifa. Mume wangu tu, hey, lini baba, twende twende. Kuna na gauni jipya nunulie siku ya ubatizo, twende. Ukifika pale mnakaa mnabatiza kabisa, unasherekea moyoni, unajua tukitoka kazi ninayo. Unaanza kuwafundisha Biblia, unasoma nao Biblia, wanasoma neno. Hawa watoto hawajui hata ule ubatizo uliobatizo pale, hata hawakumbuki. Wakitoka pale kama Jumapili fanya nini, hawajui. Hello? Wewe tumia muda mwingi mama kukaa na watoto wako kuwafundisha habari ya Mungu, na ishi maisha ambayo yatawavutia watoto wako wajue huyu Mungu ambaye mama anamwabudu ni Mungu wa kweli. Kuna kesi zingine ambazo huhitaji nguvu. Lakini namshukuru Mungu alinielewa. Mchungaji, mimi naenda kusema, nikamwambia akaambia acha ujinga wewe. Simpe nafasi shetani kwenye ndoa yako. Nenda akambatize. Wanajua kubatizwa. Mfano huyu hapo, huyu nani huyu? Joel. Mlete hapa. Baba G huyu, Baba G anasumbua huyo. Baba G huyu. Huyu sasa, huyu mfano huyu Niseme nichukue maji ninambatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Nikiondoka hapa akienda pale anakumbuka? Anakumbuka kilichofanyika? Anajua maana ubatizo? Kwa nini tugombane? Mimi nawaambia tena padi, chukua jagi zima muogeshe. Alafu akiondoka mama G, sasa wewe unaanza kukaa na huyu. Anakuwa, anakuwa, anakuwa mwenyewe, anafika sehemu anafanya nini? Maamuzi. Jumamosi unamwambia mwanangu Sunday school, anaenda. Anakaa Sunday school anajifunza hivyo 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 hivyo. Mwisho anafika sehemu anampenda Mungu. Na ndio maana sisi hapa kanisani tunajenga mazingira mazuri ya Sunday school ambayo kila mtoto ayafurahie. Hasumii muda mrefu, ni dakika 45, mwisho ni sali moja, wamejifunza, wamemaliza, wamekunywa chai kama ni juisi na mandazi, wanarudi nyumbani. Anapenda. Yeye kinachomsababisha anakuja Sunday school ni juisi, mandazi na michezo. Lakini katikati ya hivyo kuna kitu anafanyaje? Anajifunza. Hello? Turudi huku. Kwa tumeona habari ya Petro. Mungu alikuwa anabadilisha mtazamo. Na watu wengi wana mtazamo mbaya kwa sababu hawasomi Biblia. Change your attitude. Tunasema your latitude depend, your latitude depend your attitude. Kwa hiyo uweze kuwa na mtazamo sahihi, lazima uwe na neno sahihi ndani yako. Sasa ngoja nikwambie kitu kimoja ambacho unaweza Mungu anasema na ndoto na maono hata kwa watu ambao wasioamini. Kama vile ambavyo ananyesha mvua kwa watu wote, hata kusema kwa ndoto na maono, hata kwa wasioamini, yeye anafanya apendavyo. Mungu hapangiwi. Yeye ni sovereign, anafanya anavyotaka. Unampangia? Unampangia? Umpangie. Mathayo 27. Kwa hiyo wapendwa, tusome Biblia. Tusome neno. Tuache uvivu. Usimtumikie Mungu kwa sababu ni mgonjwa hapo kitandani. Unajua kuna watu wengine mpaka amekuwa na kibano, enda kutumikia Mungu. Wewe mtumikie Mungu ukiwa na nguvu zako ili awe na sababu ya kukuponya. Mathayo 27 mstari wa 19.
Soma.
Ndio.
Na alipokuwa ameketi juu ya kiti cha hukumu, mkewe alimtokea mjumbe kumwambia, usiwe na neno na yule mwenye haki, kwa sababu nimeonywa mengi leo katika ndoto kwa ajili yake.
Hebu anzia mstari wa 11.
Naye Yesu akasimama mbele ya liwali. Liwali akamuuliza akasema, wewe ndiwe mfalme wa Wayahudi? Yesu akamwambia, wewe wasema. Lakini aliposhtakiwa na wakuu wa makuhani na wazee, hakuwajibu hata neno. Ndipo Pilato akamwambia, husikii ni mambo mangapi wanayakushuhudia? Hakujibu hata neno moja, hata liwali akastaajabu sana. Basi wakati wa siku kuu, liwali desturi yake huwafungulia mkutano mfungwa mmoja waliyemtaka. Basi palikuwa na mfungwa mashuhuri siku zile aitwaye Baraba. Basi walipokutanika, Pilato akawaambia, Mnataka niwafungulie yupi? Yule Baraba au Yesu aitwaye Kristo? Kwa maana aijuaye ya kuwa wamemtoa kwa husuda. Na alipokuwa ameketi juu ya kiti cha hukumu, mkewe alimpelekea mjumbe kumwambia, usiwe na neno na yule mwenye haki, kwa sababu nimeteswa mengi leo katika ndoto kwa ajili yake.
Haleluya. Haleluya. Yesu amefika mahali anataka kuhukumiwa. Na watu wameamuru kwamba Baraba aachiliwe. Yesu afanyaje? Afungwe, si ndio? Lakini usiku Mungu akaamua kusema na mke wa Herode juu ya habari ya Yesu. Mke wa Herode hajaamini, lakini Mungu alichagua kusema naye, kumpa taarifa ili amwambie mume wake ya kupasayo kutenda. Mke wake anampenyezea ujumbe, anamwambia. Na alipokuwa ameketi juu ya kiti cha hukumu, mkewe alimpelekea ujumbe kumwambia, usiwe na neno na yule mwenye haki, kwa sababu nimeteswa mengi leo katika ndoto kwa ajili yake. Umeona? Kwa hiyo Mungu anaweza akasema na hata mtu asiyeamini. Kwa hiyo Mungu hawekewi mipaka, hachaguliwi. Inawezekana kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo Mungu anasema na mtu yote. Lakini swala lazima ili kubalance, lazima ujumbe wowote ule, lazima kipimo cha kwanza neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Leo tutaishia hapo, kesho tutaendelea na ndoto nitamalizia, afu tutaanza kitu kingine. Kwa hiyo nipende kuchukua nafasi hii kukaribisha wewe ambao unatufuatilia. Kesho tena tutakuwa tena kwenye semina yetu siku ya 6 na siku ya mwisho ya semina hii. Kwa hiyo karibu kwenye semina kesho, karibu Jumapili kwenye ibada inaanza saa 3:30 hapa Life Changers Chapel Kilimahewa. Tupo Kibaha maili 1 baada ya stendi ya Loliondo. Karibu sana na Mungu akubariki. Namba za simu kama ambavyo zinapita katika skrini, unaweza ukatupigia ukihitaji ushauri, maombezi na msaada wote. Lakini pia unaweza ukasapoti huduma hii kwa kutuma fedha yako, sadaka yako kupitia akaunti hizo hapo. Kuna akaunti ya benki ya NBC, kuna lipa namba na kuna akaunti ya Tigo Pesa. Mungu akubariki sana. Shalom, shalom.